Harakati za Mwaikenda inakuletea ujumbe mahususi kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Dodoma, Jabiri Shekimweri, aliyoutoa wakati wa ufunguzi wa warsha dhana ya wamiliki manufaa wa kampuni na majina ya biashara jijini Dodoma. Warsha hiyo iliyoandaliwa na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA ilihudhuriwa na mawakili, wahasibu, maafisa kutoka kampuni za ushauri wa biashara na wafanyabiashara jijini Dodoma.
Lakini dhana yangu ni kwamba nadhani semina hii imekuja katika wakati mwafaka sana tunavyoandaa sekta binafsi ya Dodoma kuja kuenjoy, kuja kufurahia, kuja kunufaika na uwepo wa serikali hapa Dodoma na miradi mikakati inavyoelekea kukamilika. Kwa hiyo na kama alivyoongea hapa Ndugu Kombe ya kwamba imekuwa ni desturi ya BRELA, na mimi nawapongeza kwa hili, kuwashirikisha wadau kwenye shughuli zake mbalimbali kwenye utendaji, na panapokuwa na mambo mapya yanapokuja imekuwa pia ni kawaida yao kwamba wapate nafasi ya kukaa na wadau ili kusudi waweze kuwapitisha na muweze kujua mambo mapya yanayokuja kupitia wao, kuanzia kwenye teknolojia, lakini pia kuja kwenye masuala ya kisheria na taratibu ambazo zinawagavani kwenye kazi zao. Mtafahamu kwa muktasari, BRELA ni wakala wa serikali, ni jukumu la kurasimisha biashara nchini kwetu, na kwa hiyo majukumu yake ya msingi hilo la urasimishaji na usajili wa majina ya kampuni kwenye makao makuu ya nchi, tunadhani ni jambo la msingi sana. Kwa niaba ya serikali walifanya vizuri, na nyinyi wadau muweze kuyajua mambo haya. Nilikuwa naongea asubuhi na watu wa TRA, leo ni siku ya mlipa kodi wa Dodoma. Nikasisitiza jambo moja, nataka nilirudie hapa kwamba pia muone ni fursa kwenu, sio tu ya kupata mawasilisho ambayo yatatolewa na BRELA kwenye hiyo dhana ya beneficial ownership, umiliki wa manufaa, lakini pia kufahamu kama mnakumbuka third law, was it first law of motion, ndio zile za Newton? To every moving object there is an equal and opposite reaction, sivyo?
Hapa Shekimweri anawakumbusha wafanyabiashara kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za biashara kwa kusajili majina ya kampuni zao ili kukuza biashara zao na kupata fursa mbalimbali za mikopo.
Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo lazima tuyafanye kama wadau wa biashara hususan Dodoma ni kujua ya kwamba ni muhimu mambo yale yaliyowekwa kwa mujibu wa kisheria kuyazingatia. Una kampuni, isiwe kampuni ya kwenye briefcase. Fuata taratibu, tafuta business name, sajili, then sajili kampuni, weka articles, na associations zijulikane, tujue malengo yako ni nini, comply kwenye kulipa kodi, kuwa na anwani and all that. Ukiyafanya haya ina faida zaidi kwako kuliko kuto kuyafanya. As a matter of fact, inawezekana kuna kodi unatakiwa utulipe kwenye usajili. Usajili ni bure. Kuna kodi kidogo kulipa kwenye usajili. Na pengine mngeweza kuangalia hiyo, kusio na kodi, watu wasajili iwe rahisi kusajili. Lakini sasa mamlaka, mimi ni maoni yangu kama mdau tu. Wakati fulani hivi ukiwawekea watu urahisi wa kuingia kwenye kapu ndo na twanga vikodi kodi fulani inakuwa rahisi zaidi kuliko kwenye kusajili, kuna makodi ya kulipa na kadhalika. Lakini hoja yangu ni kwamba ukiwa na biashara rasmi unalipa kodi kama inavyotakiwa. Siku moja ili biashara ikue ni subject ya vitu viwili tu kukua kwa biashara. Ya kwanza savings, kuweka akiba, na kutokana na akiba kuja kuinvest. Tunaelewana fanya biashara eh? Lakini ya pili usually ni kukopa, kupata mtaji kutoka nje ya wewe mwenyewe kwa maana ya uwekezaji.
Niliyewaletea tukio hili kutoka makao makuu ya nchi Dodoma ni Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.